Hi, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu kwenye darasa letu la leo. Leo nitakuwa nikionyesha movement ya 3-6-2-5-1 ambayo imekuwa generated na Mr. George Granville. Nitakuonyesha hiyo movement, lakini pia nitakufundisha jinsi ya kuiapply sehemu tofauti tofauti. Tutaifanya hiyo movement alafu tutaifanya breakdown na application yake. That's a movement ambayo imefanywa kwenye key tatu kimsingi. Imeanzia kwenye key ya A flat 3 6 6 2 5 1, ikaenda kwenye key ya E ambayo tumefanya 3 6 2 5 1, alafu ikarudi kwenye key ya C. So jinsi ya kuiapply movement ina namna nyingi ya kuiapply, na movement kama hizi ukitaka kuiapply vizuri ni lazima ui break down into pieces. Unaweza ukachukua 3 na 6 peke yake, unaweza ukachukua 3 6 2 ukaitumia, unaweza ukachukua 6 2 5 ukaitumia, au ukaitumia 2 5. Unaweza ukaikata vipande kwa kadri unavyopata muda wa kufanya hivyo, ili iwe rahisi kuiapply kwenye maeneo tofauti tofauti. So kwa mfano mimi movement hii huwa naitumia tofauti kidogo. Nachukuaga 3 6 2 5 1 au 3 6 ya kwa mfano kama hapo kwenye A flat. Sorry. Sasa hii 3, kwa hiyo 3 mimi naitumia mara nyingi kama 7 3 6 kwenye key ya C sharp hii. Kwa hiyo nikileta kwenye key ya C sharp nitaitumia kama 7 3 6. Nimeikata 3 6 2 ya kwenye A flat, lakini na iapply kama 7 3 6 kwenye key ya C sharp. Kwa mfano naweza nikawa nafanya wimbo kama sorry. Umeona? Alafu narudia tena. Umeona nimeitumia kama 7 6 kwenye key ya C sharp, lakini naweza nikaitumia kama 3 6 2 kwenye key hii hii ya A flat. Kwa mfano nikiwa nafanya kwenye A flat, alafu nikaitumia hapa, nikaitumia hapa ni 2, tuna kwenye 5, Then tuna 1. That's how we can apply. So let's break down, alafu tutajifunza vitu vingi katikati humu. Movement nimefanya hivi, nimeanzia kwenye key ya A flat. Kwa hiyo kwenye key ya A flat hii inakuwa ni 3, ambayo nitaanza na 3 ambayo nimeshika kushoto C dominant 7 ambayo ni C G pamoja na A flat, alafu huku kulia nimeshika E, A na E flat, alafu ninaanzia huku kwenye E flat mwisho kwenye melody note. Sasa nafanya alafu ninavyoenda kwenye 6 nashika hii quarter chord hapa ambayo inakuwa ina kushoto ina F pamoja na B flat, kulia nakuwa nimeshika E flat, A flat pamoja na C sharp. Kwa hiyo inakuwa hivi, hii inashuka kuanzia kwenye E flat D, alafu ninapofika kwenye C sharp ndo nashika na hii kodi sasa ambayo nishakuonyesha. Kwa hiyo 3 6. Kuna ka movement, kuna inner movement hapa ambayo ina movement kulia E flat na C sharp zinabaki pale pale. Hii A flat ndo ina move kuja mpaka kwenye F sharp. Ninapofika tu kwenye F sharp na left hand inashuka kwenye A. Kwa hiyo kinatokea kitu cha namna hii. Alafu ndo naenda kwenye 2. Kwenye 2 nafanya kushoto nakuwa nimeshika 2 yangu ambayo ni B flat, alafu kulia nashika C sharp major 7. Kwa hiyo inakuwa ni kama kodi yote inakuwa ni B flat minor 9. So hii B flat minor 9 sishiki hii note ya A flat, lakini kwa hiyo nakuwa nimeshika tu C sharp kulia hapo, F na C. Kwa hiyo nafanya C, hii ndio ina move C kwenda kwenye C sharp. Unapoenda kwenye C sharp, left hand inashuka kwenye A. Kwa hiyo inakuwa ni, alafu kodi inayofuata inakuwa ni hii ambayo inakuwa ni ina A flat left, right inakuwa nimeshika C sharp, F pamoja na B flat. Kwa hiyo kanakuwa alafu 5. Hii 5 inakuwa nimeshika E flat dominant 7 mkono wangu wa kushoto, alafu kulia ninashika A minor ambayo A minor ni second inversion, ambazo hizi kodi mbili ukiziangalia hii na hii, uhusiano wa hizi kodi mbili, huku nashika 5, hii kodi niliyoishika hapa na hii A ni zina uhusiano wa kitritone, kwa sababu nimeshika E flat pamoja na A, ambayo A ukiangalia hapa vizuri utakuta ni tritone. Kwa wale ambao hawajui ni maana ya tritone, nimeshafundisha tritone ni kitu gani. Fuatilia kwenye video ambayo imezungumzia tritone. Nafikiri kuna part 1 na part 2, sitazizungumzia sana hapa. Zina uhusiano wa kitritone. Kwa hiyo zimetengeneza upper structure. Hii upper structure inakuwa ina dominant chord pamoja na minor chord, ambazo hizi kodi mbili zina uhusiano wa kitritone, Ambayo kodi yote hii kwa ujumla itakuwa ni E flat dominant 7 ambayo itakuwa ina flat 9 alafu ina sharp 11 pamoja na 13. Kwa hiyo itakuwa ni C sharp 7 ambayo ina flat 9, ina sharp 11 pamoja na 13, natural 13. Alafu narudi kwenye 1 ambayo hii 1 inakuwa ina 1 na 6 hapa ambayo ni A flat na F, alafu kuna shika 2 na shika 5 na 1 ambayo ni B flat, E flat pamoja na A flat. That's how it is. Kwa hata huku kwingine nimefanya marudio ya kitu hicho hicho 3 hapa tu nimegrace hii note hapa. Ni kitu hicho hicho kinajirudia tena kwenye key ya C. That's how it is. Kwa application yake unaweza ukaitumia mahali pengi kama nilivyokuonyesha last time. Kama hapa nilivyokuonyesha nimeitumia kama 736. We ni mkuu, nimeikata alafu 3 6 2 au 2 nikatumia hivyo. Mfano nikafanya nikifanya kwenye C nitafanya hii. Sasa nimechukua 3 6 2 ya G ila nimeitumia kama 7 3 6 kwenye key ya C of 3 6 2. That's how the movement can be applicable. Na I hope ukiifanyia mazoezi utapata mahali pengi zaidi pa kuiapply. So that's how about today. Have a nice practice moment. Peace.